Bongo Trendy TV.
Ako kwema?
Asante.
Eh. Eh? Hapo. Sawa bana. Bana Uncle Steve, watu wanasema umeupiga mwingi kwenye harusi, tumesimamisha jiji kama mwenyekiti, kama mwanakamati.
Sio jiji, sema tumesimamisha East Africa.
East Africa kwa jumla.
Na sio harusi, sema wedding.
Wedding.
Hey, wewe unarukaruka bwana. Wewe vipi?
Steve, tumeona release yako leo asubuhi na umesema kwamba ile ndio shughuli ya mwisho fanye kabisa. Nini ambacho kimesababisha uweze kusema kauli hii?
Kazi zangu sio kusimamia harusi, na taasisi kubwa nchi hii, wote ni mashahidi, mnaijua. Mama ongea na mwanao. Nilifanya wedding kwa sababu wedding is wedding, na niliona kwamba unajua uwezo unagawanyika katika makundi mbalimbali, unajaribu kila section, lakini mpaka dakika hii hakuna atakayevunja history ya wedding, hakuna atakayevunja history ya shangazi, hakuna atakayevunja history ya mavazi na watu walivyopendeza mule ndani, mapambo, chakula. Mimi nataka nikwambie kuna mtu mmoja kapakua chakula mule ndani, kaparalyze, kapata stroke, mkono alivyokuwa anachagua chagua chakula. Kwa hiyo kapata stroke ya mkono alivyokuwa anapakua nini chakula. Watu 18 wana stroke. Watu 18 wana stroke jinsi ya kwa makere buffet ili kutoka pale Mlimani City mpaka Mwembe Yanga.
Watu tulikula, ni habari yote tulikula.
Kachumbari kidogo, kuku kidogo, sambusa kidogo. Sasa unaweza wapi? Kwa hiyo mimi nataka kusema wedding is yes.
Wedding. Okay, sawa. Ikitokea labda kuna msanii mwingine anatamani kupata fursa ya kusimamia ama ku management ya harusi yake kama mwanakamati, ruksa hiyo ipo hata kama ndio umesema hausimamii tena.
Hamna, hii ndio harusi ya mwisho. Umri wangu tena kusimamia harusi haitawezekana. Hii ndio ya mwisho.
Kuna watu wamevutiwa kweli kweli na usimamizi wako.
Nimesemaje? Hii ndio ya mwisho, sitaweza tena. Lakini mimi nimefurahi kwamba kitu nilichokisimamia kimeonyesha nini? Matunda imara. Na mimi nataka niwahakikishie, wapo watu wanaongea harusi hii itakwama, sijui itaishia katikati. Hawa wamependana. Shahidi wa hawa ni Mwenyezi Mungu na wamesimama katika madhabahu. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana, haijawahi kutokea. Ila tunaomba, wapo wasanii sasa hivi wanatarajia kufunga ndoa kama hii, basi nao wapate nafasi na Mwenyezi Mungu awasimamie, iwe wedding. Unajua wengi katika maharusi yao wengi wanafunga pingu za maisha. Sasa pingu za maisha ziko polisi, pingu za maisha ziko jela, pingu za maisha tena ziwepo na huku tabu. Alafu wengi wanafanya harusi. Hii wedding ilifanyika juzi nini?
Wedding.
Wedding. Na katika bilioni 5.
Bilioni 5.
Steve, kwenye hii wedding of course tulipiga story na Mwijaku akasema kwamba upande wa kikeni wao kama walikukataa, lakini upande wa kiumeni ambao ndo harusi sasa ya juzi ambao wedding uliozungumzia wenyewe walikukubali na umefanya wanda sana. Ni kufanya pia katika kumuonyesha kwamba ufanisi wako ni upi.
Kumzungumzia Mwijaku ni sawa sawa kuzungumzia labda unamsifia shetani. Umeshanielewa? Kwa sababu Mwijaku alitamka ya kwake, amemaliza, umeshanielewa. Baadaye tukawa wote kwenye wedding na ukaona akasema hakuna kama nani?
Hakuna kama Steve.
Sasa unarudi nini tena? Mimi siwezi kumzungumzia Mwijaku. Mwijaku ana nafasi yake na mimi na nafasi yangu.
Kwenye ile harusi tuliona magari ya kifahari. Yalikuja magari ya watu wazito pale. Miongoni mwa magari yalikuwepo pale ni Lamborghini. Watu wakasema kwamba bwana kweli Steve kuna watu wazito wanao wamewashika.
Lamborghini nyinyi mmeziona kuziona Ulaya tu. Si tunayo hapa Afrika. Lamborghini ipo. Hii haitwi Lamborghini, ile haitwi Lamborghini.
Kwenye wedding
Ile Lamborghini imekuja kwenye wedding, inaitwa Lamborghini.
Lamborghini.
Unataka Lamborghini.
Lamborghini.
Yeah, exactly. Inaitwa unavuta ile Lamborghini.
Steve, labda tuhesabu miaka mingapi ili mtu aje kuvunja rekodi ya wedding ambayo tumeiona wewe umeisimamia?
36.
Kuanzia hivi sasa tukihesabu.
Marais watano wapite. Alitoka Mama Samia afu tafuta marais wengine watano ndio watavunja rekodi ya wedding.
Kuna mpango pia kwamba Diamond akioa wewe utaisimamia hiyo harusi, tumeweza kusikia za chini chini hizo. Pengine itafana kama hii.
I don't care.
Haujali chochote.
Njoo.
Mjomba, karibu mjomba.
Na anakuwa mtu wa kwanza kutufungulia meza, yani mtu wa kwanza kununua tiketi.
Wow, makofi tafadhali kwa mjomba.
Shida mjomba akikasirikaga,
Makofi tafadhali kwa mjomba.
anaweza akasema anataka achukue meza zote na
Ha.
au akakataa kuinunua meza kwa milioni, sio anataka kuinunua kwa shilingi ngapi? Maana mambo meza milioni, lakini akasema hapana, hiyo bei nadhani kama hainistahili.
Ehe.
Mjomba karibu.
Karibu sana mjomba.
Bwana, habari za jioni ndugu zangu. Naomba niheshimu protokali ya meza kuu. Naona Waheshimiwa meza kuu wote wapo hapa, lakini Mheshimiwa DC yuko hapa, kakaangu Kenani yuko hapa. Nachoweza kusema ni kwamba Barnaba ni mdogo wangu, lakini Barnaba ni rafiki yangu pia. Katika safari yangu ya maisha Barnaba amenisaidia sana. Au ukiona meza kuu wote wananipa kazi, wananipa mashavu nini. Kazi nyingi sana zinakuwa zimefanyiwa engineering na kakaangu Barnaba, baba mdogo wangu. Barnaba ndio ana, ukiona tangazo, ukiona statement, ukiona mziki ambao nimefanya kwa ajili ya kusupport serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kazi nyingi sana nimefanya usiku na mchana. Barnaba ana studio mbili. Ana VVVIP studio ambayo iko nyumbani kwake, alafu ana VIP iko Mwananyamala, lakini ukipaki gari lazima uwe na mlinzi nje. Watu wengi wamepigwa site mira pale. Alama kubwa akikuelekeza kwenye studio yake kuna mkungu. Hakuna namna nyingine atakuelekeza. Kuna mkungu nje, paki gari, usalama wa gari yako utajijua. Lakini niko hapa nimepata heshima hii kubwa, na kama alivyoelezea mtaalamu wetu msema chochote ambaye anatuongozea shughuli yetu, Barnaba siwezi kumvalue kwa fedha. Hakuna fedha ambayo inaweza kutosha kumwelezea Barnaba kwa namna ambavyo watu wote wamemwelezea. Lakini meza yeye amesema atauza kwa milioni 1, meza watu 10, sio?
Naam.
Ndio hivyo?
Naam.
Mimi naomba nikiri dhahiri shairi kuntu hadharani kinaga ubaga bila kupepesa macho. Mimi nitanunua meza kwa milioni 5.
Makofi tafadhali.
Na nimekuja na mhasibu, tutampatia milioni 3 leo, milioni 2 tutampatia hiyo tarehe ambayo imetangazwa. Asanteni sana.
Bana, shukrani sana mjomba. Ukiona msanii ambaye anatuwakilisha vizuri kimataifa, lakini anawakilisha utamaduni wetu, ile culture yetu, unaona kabisa huyu ni mtu ambaye anawakilisha kuanzia kwenye muonekano, kwenye lugha adhimu ya Kiswahili.
Kabisa.
Mjomba, hiki ni kitu ambacho anakifanya vizuri sana. Alikuwepo nje ya nchi huko, tulimuona katika Dubai Expo na maeneo mengi amesafiri. Kiukweli mjomba ametuwakilisha vizuri sana, kuanzia muonekano, mavazi na kila kitu.
For sure.
So kulikuwa kuna request nyingine tena ya meza, tuendelee na burudani.
Sijui kama kuna mtu anataka okay.
Kuna mtu labda anataka mwingine naye kuchukua meza hapa hapa?
Dogo Janja, Dogo Janja.
Dogo Janja, karibu.
Dogo Janja. Karibu.
Feel free guys, kwa sababu this is the meet and greet.
For sure.
Janjaro Ngare Naro International.
Papa Buda. Regla. Ruksa pia mwingine kuvunja rekodi. Papa Buda.
Eh bana, Dogo Janja naye anakuja hapa, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana.
Meza kuu, heshima yenu, marafiki zangu wote, ndugu zangu, vijana wangu, mzee wangu alionipa jina la Mangi Mike yuko mbele yangu pale, anaitwa Hamisi Shabani Tale Tale. Wanamtambua kama mbunge, labda namtambua kama babu. Yes. Kwa heshima na tunavyoheshimiana Barnaba, au sio? Mimi nitachukua meza, lakini mengine tutaongea. Sisi hatutajagi numbers kwenye mic, sawa? Ila utafurahi, sawa? Haya kaka.
Nice one, makofi kwa Janjaro.
Makofi mengi sana kwa Dogo Janja.
You already know.
Mwingine anataka kuweka oda.
Yes.
Mwingine?
Nani hapo?
Rich Mitindo.
Okay, karibu bana.
Mitindo njoo, Mitindo njoo, njoo. Mitindo maana, Mitindo ana hela nyingi sana siku hizi, eh?
Anatakiwa pia elewe rangi ni black and gold.
Alafu naye ndo huyu si ndo unajua Mitindo ukimwona ndo umemwona Opa.
Ndio umemwona?
Opa.
Ala.
Baba P.
Na anajua kabisa rangi yetu ni black and gold. Kwa hiyo lazima vitu vizingatiwe. Hatari sana. Anakuja na mama lakini, si ndio?
Lazima. Lazima.
Kuja na mama ndio.
Wakubwa zangu mko poa? Na message hapa kutoka kwa Mama P. Kiukweli anamkubali sana Barnaba.
Ni msanii wake mpendwa sana. Nasema yeye atanunua meza watu 10 kwa milioni 2.
Wow, makofi tafadhali kwa Jacqueline Wolper. Yes. Yes, ebana, shukran sana. Lakini pia tuko na Isa Azam naye.
Sasa
Si ndio? Isa Azam naye.
Sasa Kariakoo yote yake atanunua ukumbi mzima au ni leo Lampard au ni nini
Sasa hatujajua Isa Azam ni yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe, ni Lampard au ni Azam au ni Vede, yani yuko sehemu nyingi.
au ile Kariakoo nzima.
Au Kariakoo nzima.
Karibu.
Au ni Simba pia.
Habari ya jioni bwana bwana. Naitwa Isa Azam, kijana wa Kitanzania mzalendo. Ukiniona hivi kama bwege fulani hivi, naheshimu sana meza kuu kwanza hapa. Lakini kwa niaba ya Kariakoo humu ndani na kijana wangu yuko humu ndani ambaye nimemlea kina Msukuma Mwambo yule pale. Basi mama watu wakuone. Yule ni biashara mdogo mdogo Kariakoo. Atanunua meza ya milioni. Ishapita hiyo.
Nice one, nice one.
Na baada ya hapo meza zitakuwa nyingi nyingi. Yaani usije ukaleta mashindano na Kariakoo, utaumia.
Usije ukaleta mashindano utaumia.
Mashindano na Kariakoo utaumia. Gari za bei ni Kariakoo, matajiri Kariakoo, kodi Kariakoo, sio serikali Kariakoo. Yaani Kariakoo ndio kila kitu. Kwa mimi kwa niaba ya Kariakoo utafurahi.
Kariakoo oye!
Utafurahi sana.
Naam.
Kwa niaba ya kampuni zangu mimi nikiwa na Chicago tutakuwa na meza ya milioni 5.
Ndio.
Lapo Electronic meza ya milioni 5. Influencer wa Diamond Platnumz. Sasa sijui utaamua wewe sasa meza itakuwaje sasa. Kwa sababu huku ndo hatari shekh.
Hatari huko.
Kwa sababu kuzungumzia Platnumz, nimepewa gari ya Crown, ndo gari ya kwanza iloingia ikulu ya Marekani. Crown ndo gari Google hapo, ndo gari ya kwanza kuingia ikulu ya Marekani. Nikapewa na Simba, wanachukua gari kwa sababu ndio ya kwanza kuingia ikulu ya Marekani. Alafu Crown kama ulikuwa hujui sasa nakwambia mimi, nakwambia lakini kajaribu. Unafungua mara ya kwanza inaganda, mara ya pili inaganda, mara ya tatu inaganda tena. Bana, ndugu yangu bana, nampenda sana. Ni kijana ambaye kwanza amesaidia watu, pili katoa watu, na tatu asahau alipotoka, na nne wala haringi.
Nice. Yeah, very true. Yeah. Wala taringi.
Na sifa kubwa ya mtu ambaye ana roho mbaya huwa hazeeki. Wallahu sana, wallahu sana. Allah afanye wepesi bana. Nashukuru sana bana.
Sawa. So tumeshapata hizo at least meza kadhaa.
Lakini pia nadhani kama Tanzania nzima juzi.
Naam.
Alafu hapo hapo kajitoa. Ile speech ya leo Instagram imeniogopesha sana. Kakaangu Steven Nyerere, karibu sana.
Nzito.
Kaka karibu sana.
Naam.
Mwenyekiti, tunakuomba mbele tafadhali.
Sisi watumishi
Kwa mbele hapa kidogo. Sisi watumishi.
kutaja hela hadharani, na mwenezi yupo, katibu kiongozi wa chama yupo, Fera yupo, DC yupo, mbunge yupo, ni dhambi. Ni dhambi kwa sababu uwepo wangu tu hapa ni meza nne. Barnaba, taasisi ya Mama Ongea na Mwanao inatakiwa pale tu na meza kama tatu hivi. Kwa hiyo katika ile meza ile kila mmoja fanya milioni milioni milioni. Na hiyo milioni milioni yote sisi tuko chini ya mwenezi taifa, Shaka Hamduni Shaka. Kwa hiyo katika meza tatu atatoa Shaka, makofi kwa Shaka. Shaka Hamduni Shaka atatoa shilingi milioni 3. Makofi kwa Shaka tena. Kwa Mama Ongea na Mwanao. Asante sana.
Asante sana. Nirudishie ombi kwa ajili ya kumaliza.
Kamaliza hilo swala. Sasa kwa sababu ya heshima na inatoka kwa Shaka Hamdu Shaka, nadhani tuishie hapa kwa leo, lakini wengine wanaweza kuendelea kubook meza zao.
Bongo Trendy TV.